Kwa hiyo yani yeye alikuwa anafanania vile vile na yule ambaye alikuwa akionekana kwa
Ambaye alikuja dukani. Nilivyokuwa nampigia supervisor apokei nini, kwa sababu supervisor kidogo ni mtu ambaye umri umeendaenda, sio kijana kijana. Ukiongea naye kitu cha serious anajua ni serious. Nilivyokuwa nampigia naona apokei, nikasema kwa sababu ni usiku alafu ni mtu labda yuko na familia yake, that's why ashiki simu yangu. Nikamtumia message supervisor, pick up my phone, ni kitu kipo serious vibaya mno. Akapokea. Kwanza mke wake akamwambia nani? Nikamwambia shikamoo, mimi mtu fulani fulani hivi na nataka kuongea na supervisor. Akaniambia huyu hapa. Sasa supervisor akaanza kuona utani utanivunjia ndoa sijui. Nikamwambia supervisor, yule mtu nimemkuta nyumbani na mwenye nyumba anasema yupo toka saa 6. Supervisor akasema wewe? Nikamwambia ndio. Akaniambia inaweza ikawa wewe tuliza kichwa bwana, afu acha masiara. Nikamwambia supervisor, that's serious vibaya mno. Nikamwita mwenye nyumba nikamwambia huyu mtu sio mtu wa kawaida. Ofisini nilipokuwa alikuja na nimemuona na mpaka sasa hivi nimetoka naye huko kote nimekuja naye mpaka hapa. Supervisor mwenye nyumba akaniambia wewe. Sasa nilivyoanza kuongea vile mwenye nyumba yaani mtu ananiangalia kama huyu naye tayari. Unajua mtu kama ana uzoefu na nyie kwamba mnachemkaga.
Mnaweuka kidogo.
Mnaweuka. Kwa hiyo supervisor akaona tayari. Sasa akawa anamuonyeshea mke wake. Nikamwambia supervisor, nikamwambia mwenye nyumba nipo vizuri sana. Ninachokwambia nakielewa. Si mislead mambo naelewa sana ninachokisema. Mwenye nyumba akampigia yule ustazi. Ustazi akaja.
Wakati huo, sorry kidogo. Wakati huo ambapo wewe unazungumza na mwenye nyumba pembeni, jamaa alikuwa bado yupo tu anakusubiri mzungumze, maana ni mgeni wako uliambiwa, na ukaenda ukamuona, hamkuzungumza kitu chochote, maana amekusubiri tangu muda huo.
Ehe. Na nikaenda nikamuona. Mimi nilivyomuona tu nilirudi. Yaani nilivyomuona tu mimi nilirudi nyuma nikamwambia mwenye nyumba hebu njoo huku kwanza, acha kuniambia stories za mgeni wa mimi simfahamu. Kwa hiyo akampigia yule ustazi, nikamwambia mpigie ustazi, yule ustazi ambaye achana na ule ambaye alifariki, yule ustazi ambaye ndo alikuja pale wa kwanza kusoma.
Yule ambaye alisoma dua mpaka mwenzake alikuwa akisoma naye akaanguka.
Ehe. Ehe. Akaja pale. Alipokuja pale nikamwambia, akaniambia ehe, habari salama, kumeendaje? Nikamwambia kuna mtu mimi alinifuata toka ofisini na nimekuja mpaka hapa, huyu ananiambia ati yuko hapa. Sasa yule ustazi naye alivyokuwa ananiangalia ni kama ananiona kama na mimi nimefanyaje? Siko sawa. Mimi nikampigia nesi wa pale tulikuwa tumepanga, kuna nesi alikuwa anakaa. Nikampigia nikamwambia nesi, hebu njoo. Kuna watu wananiona kama mimi nimerun mad, lakini mimi niko vizuri. Hebu njoo, upo hapo ofisini? Nipo ofisini mami, ndo napandisha hapa nyumbani. Yaani alikuwa ashatoka ndo anakuja. Njoo. Nikamwambia mimi nipo vizuri. Sijachanganyikiwa, sijanywa pombe ya aina yoyote, ninachowaambia nakielewa. Na sio kwamba nina mashetani. Mpate hizo pointi mbili hizo tatu. Mimi sijalewa.
Uko vizuri, utajua unachokizungumza.
Niko vizuri. Ninachowaambia kwamba ehe. Nikawa namwambia kama muamini acha nipigie rafiki yangu mmoja. Nikampigia mmoja na hisi alikuwa kashalala. Nikampigia mwingine alikuwa msichana, alikuwa anakaa Mbagala. Nikampigia nikamwambia hebu ambie kwamba tumepata mtu yupoje leo. Akasema kuna mtu alikuja yupo hivi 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 na hivi. Sasa na yule msichana akaelezea kwa manjonjo akijua labda mimi nimewadisia watu wameshindwa kufanyaje kuniamini. Akaelezea pale, nikamwambia sasa si huyo, nampigia mtu mwingine, huyu ni mtu mzima na ni Muislamu safi, nampigia ustazi ongea naye. Nikampigia supervisor. Supervisor akasema huyo mtu wa hivyo tumemuona kweli na tumekaa naye muda wote. Kwa hiyo na nyinyi mnavyosema mpo huko, huyo ana haki ya kufanyaje? Ya kuchanganyikiwa. Basi pale wakawa wanafanyaje? Wanashangaa shangaa. Mwenye nyumba ameenda kwa ajili ya kumuita pale nje amuhoji maswali, hakumkuta. Akamkuta yule mtu hayupo.
Aliondoka.
Aliondoka. Basi mimi nikawa sasa uoga wa serious umenikamata. Nikamwambia yani sijui ni nani na ni kwa nini ananifuata. Sasa nikawa nawadisia kwamba mimi nishi kumuota huyu mtu. Kwa hiyo nilivyomuona leo nikakumbuka hiyo ndoto, sema ni kama wiki mbili zimepita, ni kipindi tunahangaika sana na Irene. Kwa hiyo mimi nilivyoota nikaona tu ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea ndio maana mimi nafanyaje naota ndoto mbaya mbaya. Basi yule dada akatoka, alivyosikia tunaongea pale nje, yule tomboy akawa ametoka, akasema vipi? Nikamwambia bwana hivi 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 na hivi. Akasema tayari hao mambo yashaanza tena. Nikawapigia wale marafiki zangu nikamwambia mimi naogopa vibaya mno. Na mimi kilichokuwa kinanipa hofu kubwa ni ambavyo yule mtu kaja pale, yani vitu vinavyopita kichwani, tumekaa naye, tununulia vitu hivi hivi, leta ni kati ya watu wote amenifuata mimi. Yaani kwa mimi nikawa nawaelezea watu jamani, mimi huyu mtu ataka roho yangu, yani sawa, nikawa niko vibaya. Nikawa nawaelezea pale, lakini nipo kwenye hali ambayo sio nzuri.
Basi ustazi akasoma soma pale, akasoma soma pale. Sasa akawa anaongea kikawaida, akawa anasema kuna siku hizi majini yapo yanatembea kabisa barabarani wazi, sio kwenye ndoto wala sio kwenye nini. Sasa hivi majini yapo yanatembea kabisa hadharani, ni vitu vya kawaida, usiogope, sijui ni nini, sijui ni nini. Basi wale washikaji zangu walivyokuja akasema sasa, wakawa wanaongea pale, sasa ili vitu vya hivyo visikutokee, natakiwa uvute bangi kidogo. Ukivuta bangi hautaona vitu kama hivyo.
Washikaji wapi hao?
Wale washikaji watatu
Wale wa kipindi kile na Irene ama wale wao ni wa kazini?
wa kipindi kile na Irene na ehe, na story wameiona, wakasema sasa hivi naweza nikawataja tu majina, hawana tatizo.
Ah, sawa. Wale wa kiume.
Mmoja alikuwa anaitwa Robi, mwingine anaitwa Kevin.
Ah, kumbe story waliiona.
Ehe, kwa hiyo wakawa wanasema bwana tutaje.
Bwana Robi, Bwana Kevin.
Ehe.
Mlihusika vilivyo sana katika kile kipande cha Irene. Makaburini na wapi na wapi. Sawa.
Ehe, huyo Robi ndo alikuwa rafiki yangu sana na Kevin, yule mwingine watatu so sana kwa Jackson. Basi Robi akasemaje, ili wewe usione vitu kama hivyo, sisteri ana tabia ya kuita watu sisteri. Piga kidogo vitu.
Na wao walikuwa wanatumia hivyo vitu.
Hapana, yani kwanza kuniambia habari ya kutumia vitu ni baada ya kuambia kwamba mimi nimefuatwa na kitu kipo hivi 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 hivi, na yule shehe aliposema kwamba majini yapo si nini, akaniambia sasa ili mambo yasiwe mengi, piga vitu. Ukipiga vitu kama hivyo uweze kuviona. So mimi nikawa nawaambia hivi, mna uhakika? Mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya chochote kinachohusu, yani ili mradi tu mambo yakae sawa, hata ukinipa ushauri gani, nikiupima pima huku nikiupima huku nikiona umekaa, mimi I can do that.
Unaweza kufanya tu ili mradi mambo yawe sawa.
Ehe, mambo yawe, mimi sipendi kuwa kwenye hali ya kutokujielewa elewa. Yani ukinipa wazo naliangalia, nashirikisha mtu wa pili wa tatu. Tutakavyoongea hapo, tutakavyoona mambo yamekuwa kuwa hivyo, kwa sababu kuna some situations lazima upambane na kilicho mbele yako. Unakuta ni sawa na unakimbizwa afu mlango mmoja ndio upo mbele yako, alafu mdogo unapenya au unakingoja kinachokukimbiza.
Alafu mdogo.
Sasa mi siwezi kufa nikiwa najingojea, hapana. I have to fight for my life. Basi tukakaa pale tukashauriana shauriana, mwenye nyumba akasema yeye jaribu, huenda hautofanyaje, hautoona. So wakafanya fanya pale vitu vyao kikakamilika, so nikaambiwa I can smoke it.
Wakanyonga.
Yeah.
Wakatoa kitu.
Sasa nikafanya kama mara mbili mara tatu, nikajikuta nipo kwenye hali ambayo sikuwa naielewa. Kesho yake asubuhi nikaamka nikaenda kazini, ilikuwa Alhamisi kama si Ijumaa. Nikawahadisia sasa hawa watu bana, kwamba nime
Hebu subiri kidogo, samahani kidogo. Nataka hapo katika ulivyotumia kile kitu, ulipata flavor gani? Ulihisi hisi vipi? Na baada ya hizo flavor, je, kweli hicho kitu hakuwa na hayo mawazo kweli ama vipi? Maana kumekuwa na vitu kwamba watu wengi wamekuwa na hiyo imani kwamba vitu vibaya, labda wachawi, majini, hawapendi masuala ya bangi, pombe, nini, kwa wanakuwa wanakaa mbali. Hii ipo kweli ama ni maneno tu? Maana vitu vingi vinazungumzwa lakini huwezi kuvithibitisha kama haujafanya ama hujapitia. Hii ipo vipi?
Yaani baada ya kutumia kile kidude, hali ambayo nilikuwa najisikia nilikuwa nahisi kama naelea. Let's say kama naelea.
Yaani haukanyagi chini.
Ehe.
Burudani.
Alafu watu nawaona wadogo sana. Yaani kila mtu namuona yani kama mtoto mdogo sana.
Yaani wewe ni mwamba.
Yaani nilikuwa naona wadogo sana. Yaani mwenye nyumba namuona yani kama mdogo.
Unaweza mfanya chochote kile.
Ehe, yani sasa na pale pale kwenye mlango napaona pamekuja chini. Kwa hiyo kwenye mlango mimi nang'ang'ana kuinama. Sasa nashangaa watu wanacheka sana. Kama ule tomboy anacheka vibaya mno. Alafu napata kiu kikali. Yaani ninachokifanya kama nakielewa lakini kama sikielewi.
Hiyo ilichukua muda gani baada ya kumaliza kuvuta pale? Ilichukua muda gani?
Haikuchukua muda mrefu kwa sababu tulivuta. Sasa mimi nilikuwa nataka wakae paka hofu ifanyeje iondoke, kwa sababu mimi nahisi nilitawaliwa na hofu kubwa. Ndio nikaanza sasa kujisikia hizo hali. Nikikaa kwenye kitanda naona kama kina move, yani kama hakijatulia kitanda.
Kama kiko hewani kinaelea.
Ehe. Alafu sasa mimi nataka nawaambia wale walinirekodi hiyo siku, nawaambia wajikusanye waingie kwenye kitanda pale niwafunike, maana nawaona ni watoto wa
Yaani Yaani sasa baada ya ulikuwa ukiwaona unahitaji msaada wao, sasa unaona watoto wao wanafanya nini?
Ehe, mimi nawaambia kwamba laleni hapa, nikawashushia neti. Yani sio nzuri honestly speaking.
Sawa.
Asubuhi nikaamka, lakini nilikuwa niko vibaya vibaya. Nikaamka nikajikuta nilibaki pale na mtoto wa mwenye nyumba na msichana wake anakaa pale pale. Ndo alikuja kulala na mimi pale, wale wengine wakaondoka.
Sasa hiyo part imenichekesha sana. Hiyo sehemu imenichekesha sana. Kumbe ndivyo ilivyo hivyo.
Sasa nzuri. Yani
Mbona kuna watu wanasema bangi ni tamu, bangi nzuri.
Yani mimi nilijisikia yani kitu ambacho nilikiona kwenye ile ndo bangi tuseme.
Mm.
Kitu ambacho nilikiona cha tofauti, nilikuwa napata utulivu.
Mm.
Yani nasikia kila kitu. Yani hata ukisogeza mguu nasikia ni mguu umesogezwa. Yani concentration, yani kichwa kinatulia kimya.
Ulikuwa extraordinary.
Ehe, yani mwenye nyumba anachoongea huko nakisikiliza, jirani anachoongea huko nakisikiliza, watu wanaoongea nje nakisikiliza, pikipiki ikipita, yani vyote yani kama sumaku, akili inavuta kila kinachonizunguka. Hasa nikawa kama na duaa.
Mm.
Yani unapata utulivu mpaka unaduaa, yani hata kupepesa jicho uwezi. Mimi nikawa nawaambia mbona nasikia kama masikio yangu yanasikia kwa sauti sana.
Mm.
Yani hata kama mtu anaongea taratibu namsikia vizuri sana. Hicho ndio kitu ambacho nilikiona cha tofauti. Lakini vitu hivyo vingine nilikuwa naona vitu vimekuwa vidogo, kila kitu naona kimekuwa kidogo.
Na hayo malolo pia haukuweza kuyaona tena.
Nililala vizuri, sikuota ndoto yoyote.
Kwa hiyo iko real kwamba hivyo vitu kama bangi na nini vinawafanya watu wabaya ama vitu vibaya ambavyo ni majini labda na wachawi kushindwa kusogea katika hilo eneo. Hiyo iko true.
Kwa asilimia kama 65.
Ah, okay.
Kwa asilimia 65 nahisi ni kweli.
Jamani.
Si
Uvutaji wa hii kitu ni hatari kwa afya yako, lakini pia hairuhusiwi katika sheria za nchi.
yani hairuhusiwi.
Sawa, hatujasema watu wavute hiyo. Sawa, twende.
Na sio kwamba inasaidia, mimi ninachoamini ni kwamba inakupa ujasiri. Sio kwamba inasaidia 100%, hapana. Ule uoga wa kijingajinga unakata.
Okay. Si kwamba ile harufu ndio inawafanya wale washindwe kusogea, ila tu wewe unavyojifeel, kama vile unamuona wale wenye nyumba matomboi yule, unaviona vitoto.
Unapata confidence ya kuona hata jini akitokea hapa ansumbui. Yaani mimi nikawa ninapata ujasiri kwamba akija hapa namtindua na vibakuli na mtungi wa gesi, yani nikawa najiamini kwamba akija nawaambia mimi nakaa na mtungi wa gesi.
Ah.
Akitokea tu yule Mwarabu nampiga na mtungi wa gesi.
Kumbe ndio maana hata vibaka huwa wana.
Mimi nahisi ni ujasiri unakuwa mkubwa kuliko kawaida. Mimi ni kitu ambacho kwa hiyo ile hofu kwamba atatokea, sijui atajia kwenye engo hii, kwa sababu nilikuwa nakaa kwa machela naona kama atajia hapa, kama atajia hapa.
Ndio maana wanafanya matukio ya.
Sasa nikawa nimeshakaa tayari, akija isoke, mimi nitamalizana naye.
Sawa.
Ndio kitu ambacho nilikiona.
Sawa. Siku iliyofuata ukaenda.
Nikaa nimeenda kazini nikawahadisia. Sasa ile sini ya kuambia kwamba jana nilipewa kibangi.
Mm.
Supervisor akaona basi hata ile juzi huko umevuta bangi. Juzi ya kutuambia kwamba umeenda kumuona huyo mtu huko, wewe ulivuta bangi.
Mm.
Nikamwambia mimi naambia sikuvuta bangi, nilikuwa nipo sawa na hapa nipo vizuri sana. Na nilivuta tu kidogo, yani just unajua kitu kwa uoga.
Mm.
Nikakaa, zikapita kama wiki mbili wiki tatu, naenda kazini, ile hali haitokei, yule mtu hajatokea, hivi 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 na hivi. Sasa kwenye ile hali ya kutokea na ule mtu ikanifanya nikaanza kusali. Usiku ikifika na sali.
Bangi ulivuta siku hiyo moja.
Siku hiyo hiyo moja.
Sawa.
Na sasa yani swala la bangi mimi nikaliweka kama ni plan B. Nikisalisali nikiona mambo hayajakaa sawa, nitampigia Robi ataleta, ili mradi mambo yakae sawa. Nilikuwa nishaona kabisa ni plan B. Kwa hiyo nikifika nikirudi nikifanya vitu vyangu nasali sala fupi sana.
Mm.
Kwa sababu hata mlolongo wa sala mimi nilikuwa kwa kweli siufahamu.
Imani ilikuwa ndogo.
Imani ilikuwa ndogo, changanya ujana, changanya nini. Kwa hiyo nasali sala yangu fupi sana. Nasali namwambia tu Mwenyezi Mungu nisaidie mimi nisipatwe na mabaya, nisamee dhambi zangu ambazo nimezitenda leo.
Mm.
Nyingine nitazisahau, lakini ambazo nazikumbuka ni hizi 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 hizi. Kwa sababu nilikuwa na hofu ya kufa sana.
Mm.
Kulingana na matatizo kuanzia Irene sijui ni nini. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi kwa uoga uoga. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kufanya toba.
Mm.
Yaani kuna mtu aliniambia unafanya toba hivi hivi kwa sababu kanisani niishi kuongozwa sala ya toba. Kwa hiyo nikifanya dhambi najitahidi niitubu mapema kwa sababu naona kama anytime anything can happen. Kwa hiyo nikawa nasali kwa tahadhari.
Tunatakiwa tuishi kwa tahadhari hata hivyo.
Kwa hiyo ikapita kama wiki mbili wiki tatu ile hali haitokei na mimi nasali naenda kazini hivi hivi hivi. Nakumbuka kuna siku moja Ilikuwa ni siku ya Ijumaa nikiwa kazini. Madukani Kariakoo kule watu wanapenda sana kuchoma choma, sijui hudi, sijui ubani, kuna kwanza kuna harufu harufu fulani hivi hasa Ijumaa kwa ajili ya sijui zile ibada, sijui kwenda kuswali ni nini.
Nanukia.
Hiyo siku sasa walivyochoma, ile hali ya kupagawa ikanitokea ofisini. Nikapagawa pagawa vibaya sana. Yaani nikawa nipo kwenye hali ambayo haieleweki. Yule supervisor akashuka tu hapo hapo maduka ya chini, akaja na ustazi wakasoma soma pale, nikatulia. Supervisor akanihadisia akaniambia, unajua umepatwa na hali hii na hii. Alafu ulikuwa unaongea unasema kwamba wewe sijui ni nani, unataka nini nini na nini. Akawa anaongeongea maneno kwamba sijui mashetani yamepanda, anasema sijui anataka kufanyiwa kafara ya damu, alafu nimekimbia kwenye ardhi ya nyumbani, sijui mizimu imekasirika. Yaani vitu vikawa vimekuwa vingi. Supervisor alivyoniambia pale, sikushtuka sana kwa sababu ni hali ambayo iishi kunitokea kabla. Basi bosi kwa sababu bosi ni mtu anafuatilia matukio kupitia kwenye kamera, kwa hiyo ile swala alifanyaje? Aliliona. Akaniita ofisini akaniambia una tatizo gani? Nikamwambia hivi hivi. Nikamwambia mimi siwezi kuelezea kwa sasa hivi, lakini supervisor anaweza akaelezea. Supervisor akamwambia kulingana na imani yetu ya Kiislamu hivi vitu vipo. Yaani supervisor akamseti bosi, bosi akakaa vizuri. Kwa hiyo bosi akaniambia okay, nakupa siku 4 za kupumzika. Ukiwa sawa utarudi ofisini. Kwa taarifa yoyote umpigie supervisor afikishe taarifa yako, kwa sababu tulitokea kuelewana na bosi sana.
Ulikuwa unafanya kazi vizuri.
Ehe, ile kwamba sometimes kazi zinakuwa mnafanya kazi zaidi ya muda wa kazi, lakini inatokea mara moja moja. Na mimi nilikuwepo nipo tayari kufanya kwa sababu sina sehemu ya kwenda, sina haraka, sina nini. Kwa hiyo ikanitengenezea mazingira ya kwamba bosi nikisema naumwa pale ofisini watu wanajua mtu kweli anafanyaje, anaumwa, kwa sababu nakuwa active muda wote na wamenizoea kwa sababu ya uchangamfu hivi hivi na hivi. Bosi akaniambia mimi nakupa mapumziko siku 4, chochote kitakachotokea mwambie supervisor atatupa taarifa. Nikamwambia haya. Zile siku 4 sasa, siku ya kwanza nikawa nimeispend pale pale nyumbani na mwenye nyumba na mtoto wa mwenye nyumba. Yaani mwenye nyumba alikuwa ananichukulia kama mwanae. Kwa hiyo sometimes naenda kwake nawasha TV sebuleni kwao nafanya fanya fujo. Yaani walikuwa wamenizoea vibaya sana. Kwa hiyo siku ikaenda vizuri. Kesho yake nikaamka nikaosha nguo, nikafanya usafi vizuri, ikaisha. Kesho yake ile siku ya tatu nikaamka najisikia vibaya, naumwa. Yaani najiona kama ana homa, sio homa, kama moyo unaenda mbio, yaani nikawa sijisikii vizuri. Nikampigia nesi, nikamwambia nesi, nakuja huko hapo, upo kazini kwako? Akaniambia nipo. Nikaenda, akawa amenipima pima, akawa ameniambia blood pressure itakuwa akaniambia blood pressure imepanda kidogo na mapigo ya moyo yapo juu, relax, pata muda wa kupumzika, mambo yatakuwa sawa. Nikamwambia haya. Nikawa nimerudi nyumbani. By that time nilikuwa sina mahusiano. Kwa hiyo nikawa nipo tu, kama huna marafiki, huna mahusiano, unakuwa upo idle. Labda uwe na kitu kingine ambacho unakipenda sana. Kwa napenda sana kuangalia TV, movie.
Haukuwa na mahusiano kwa sababu haukuwa tayari kuwa nayo kwa wakati huo, ama ndio lile tatizo kwamba ulikuwa unapendwa tu na wanawake?
Kwa kipindi hicho nahisi nilikuwa na mahusiano ambayo hayako serious. Yaani mahusiano yanaishia kwenye kuchati chati, tumepeana namba, tunachat one week, pressure inapungua. Nilivyo chat na wewe leo, kesho inapungua, kesho kutwa inapungua, inafika sehemu hatu make it. Yaani tunaachana na hiyo na kuchati chati, hatupigiani simu. Yaani nilikuwa sina hobby na mahusiano.
Hauyachukulii serious.
Yaani siyachukulii serious. Yaani sijui nilikuwa nayaogopa.
Kwa ukawa hata unamkata moto yule jamaa ambaye alichukua namba sana, unaambia huyu ananijibu short na afu anijibu on time.
Ehe. Na tulikuwa tunakosana kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda ratiba yangu mwenyewe. Nimeweka movie, naangalia movie hata kama inaisha saa 6. Yaani simu hata inaweza ikapigwa hapo nikaangalia ni mtu fulani, ngoja tu kwanza nitamtafuta after movie.
Unapuuzia.
Ehe, napuuzia. Yaani hivyo, na simu za usiku naziogopa kwa sababu ya taarifa za kushtua, sipendi kuongea na simu. Starehe kubwa ni movie. Action movies, yaani iwe tu movie yoyote nzuri hata kama ni ya nini. Ndio starehe kubwa. Na marafiki. Tumeenda sehemu, Story, tumetoka tumeenda beach, tumefanyaje, yani tusiwe mtu mmoja au wawili, watatu, wanne. Yani ule upendo wa kifamilia mimi ni kitu kilikuwa kinanifanya napenda sana watu. Kwa hiyo mimi nesi akawa ananiambia una mawazo hivi hivi na hivi. Sasa akaja nyumbani baada akanishauri uwe na mahusiano yanapunguza stress ni nini, unajua ushauri. Mimi nikamwambia sawa. Akawa ananishangaza, wewe unakaaje una mahusiano? Mimi nikawa namwambia sasa, yani hata mahusiano inabidi sasa niyatafute. Nikawa namwambia nitayatafuta mahusiano, nitatafuta mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Huenda kweli napata stress hivi hivi na hivi. Ah, sawa. Nikawa na kesho yake sasa nishajipanga nitaenda kazini. Ile kujipanga naenda kazini, usiku wake ile hali ya kupagawa ikarudi tena. Sasa ile ilivyokuwa ile ilivyorudi ilirudi kitofauti. Nilikuwa sipagawi kupiga makelele. No, na nilikuwa navutwa kabisa, yani nimelala kitandani, navutwa kabisa miguu navutwa, alafu kinachonivuta sikioni mpaka nadondoka.